Licha ya kuwa na zaidi ya wanachama 100, wameweza kupanda viazi kwa zaidi ya ekari 3 katika sehemu tofauti.
Tulionea tupande viazi sababu viazi inafanya vizuri kwa area yetu, iko na altitude mzuri yenye inafanya kabisa, ndio tukaamua tufanye viazi.
Leo wanachama hawa walikuwa wamekusanyika hapa kwa shughuli nzima ya mavuno, wakielezea umuhimu wa mradi wenyewe.
Kilimo sio kulima, ni mapato ambayo yatatoka kwa kulima. Na tukiona hii yetu ya viazi, miezi 3 umeuza kama kwa shamba ya eka moja upate 100 bucks na uuze na 4,000. Unaona ni pesa mzuri in 3 months.
Wizara ya Kilimo katika kaunti ya Uasin Gishu imeelezea umuhimu wa upanzi huu licha ya wakulima kushuhudia changamoto si haba.
Tukiangalia area hii inafanya vizuri upande wa viazi compared na mahindi kwa sababu ya weather, na pia mahindi hapo mbeleni imekuwa ikisumbua kwa upande wa marketing.
The prices are very high now. The market demand is very high, and you can find that one bag is costing 4,000 shillings. So nikirate ninaona ya kwamba Pambazuka, they will have something, yani they are able to save the same amount that like the one they were given, and yet they are still having what? The seeds.
Mradi huu umeweza kuwa wa manufaa kwa wenyeji na vilevile kuwa baadhi ya miradi ambayo imekuwa ikitumika na Benki Kuu ya Dunia kwa mafunzo mbadala kuhusu kilimo. Kwa leo kundi hili linatarajiwa kunufaika pakubwa kwa mauzo ya mazao haya, wakitarajiwa kuendeleza kilimo hiki kwa misimu mingine. Licha ya kilimo cha mahindi kutiliwa maanani sana na wakulima wengi kutoka kaunti ya Uasin Gishu, kilimo cha viazi huenda kikawa cha manufaa zaidi kwa wakulima hawa. Duncan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.